الله وبركاته.
Wa alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. الحمد لله. Insha Allah taala tutaendelea na darsa yetu ya akhtaul musallin, makosa yanayofanywa na baadhi ya wenye kuswali. Na kama tulivyosema ni kwamba lengo ni kutaka kukumbushana na kusahihisha namna tunavyotekeleza ibada yetu hii ya swala, kwa sababu swala ni miongoni mwa ibada kubwa baada ya shahadatain, ibada kubwa atakayofanya Muislamu kuifanyia nafsi yake ni ibada ya swala. Baadhi al-akhta al-musallin, baadhi ya makosa ya wenye kuswali yanayofungamana na alqiyam na katika kisimamo chao katika swala. Walillahi alhamdu, tukaeleza baadhi ya mambo na nukat. Mwisho tulimalizia tukieleza katika hukumu za as-salatu ala al-kursi, hukumu za kuswali kwenye kiti, kawa imefungamana na makosa ya alqiyam. Tukasema ya kwamba kuna baadhi ya Waislamu wanaoingia katika misikiti kwa lengo la kuswali, na wengi wao wanatumia viti kwa sababu ya udhuru tofauti tofauti, lakini katika kutumia viti huku ikawa kuna makosa yanapatikana, na tukabainisha takriban hali sita za yule atakayeswali kwenye kiti. Tukabainisha hali sita za Muislamu ambaye kwamba anaswali kwenye kiti. Kwa hivyo walillahi alhamdu, tumezieleza hali hizi sita na haina haja ya kurudia, itakuwa ni maneno marefu tena kurudia. Kwa hivyo leo insha Allah taala tunaingia kama tulivyoeleza katika darsa yetu ya mwisho katika kueleza akhtaul musallina fi qiraati surati al-Fatiha, makosa yanayofanywa na baadhi ya wenye kuswali katika kuisoma suratul Fatiha. Suratul Fatiha ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akabainisha waziwazi ya kwamba la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab, hana swala kwa yule ambaye kwamba katika swala yake atakosa kuleta suratul Fatiha. Kwa hivyo hii ni nguzo kubwa miongoni mwa nguzo za swala, suratul Fatiha ni nguzo. Kwa hivyo makosa yanayopatikana au makosa yakipatikana katika kuisoma suratul Fatiha inaeka tashwishi kubwa katika swala ya mja huyu kwamba huenda isikubaliwe swala hii. Kwa hivyo makosa haya Tutayagawanya katika sehemu nne. Makosa yanayofanywa katika kuisoma Suratul Fatiha tutayagawanya katika sehemu nne. Sehemu ni akhta fi nutq, makosa katika kutamka herufi zilizoko katika Suratul Fatiha. Alafu kuna akhta fi taghyir, makosa katika kubadilisha zile haraka zinazopatikana katika Suratul Fatiha. Harakati ni zile fatha, dhamma, kasri, sakna, hizi ni haraka. Kadhalika kuna akhta fi naqs, kuna makosa katika kupunguza aya katika zile maneno yanayopatikana katika aya za Suratul Fatiha, na kuna akhta fi ziyada, na kuna makosa katika kuzidisha katika yale maneno yanayopatikana katika aya za Suratul Fatiha. Kwa hivyo tuanze na sehemu ya kwanza ambayo kwamba ni akhta fi nutq, makosa yanayopatikana katika kuisoma Suratul Fatiha. Makosa yenyewe yanatokana na kutamka matamshi, na mara nyingi utakuta ya kwamba ndimi za watu si sawa. Kuna watu wanaathirika zaidi kulingamana na sehemu wanazotoka au kutokamana na kabila. Sasa ili kuisoma Qur'an vizuri na matamshi haya ya Kiarabu kuyatamka vizuri, kwa baadhi ya watu, ikiwa mtu hajafanya mazoezi ya kutosha, inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo kuna makosa yanayotokamana na an-nutqu katika kutamka. Mathalan, an-nutqu bil-aini alifan, kutamka harufu ya ain ikageuzwa ikawa ni alif. Mfano wake fi qawlihi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ain alamin. Sasa baadhi ya watu hushindwa kuitamka hii ain kwa ain, wakaitamka alifan. Tamsikia mtu anasoma Suratul Fatiha anasema alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin, badala ya kusema rabbil alamin. Kwa hivyo kuna makosa katika nutqu, an-nutqu bil ain alifan, kuitamka harufu ya ain akatamka kama alif, hili ni kosa. Mfano mwingine ni katika qauluhu ta'ala siratal ladhina an'amta alayhim, siratal ladhina an'amta alayhim. An'amta ndani yake kuna ain. Baadhi ya watu katika usomaji wao anasema siratal ladhina an'amta, an'amta alayhim, na hili ni kosa. Vile vile an-nutqu bilha haan, kuitamka harufu ya ha akaibadilisha ikawa ni ha. Ukianza katika Suratul Fatiha baada ya bismillahir rahmanir rahim, utamsikia Muislamu anasema alhamdulillah, badala ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin anasema alhamdulillah, alhamdu. Kwa hivyo anaibadilisha ha kwa ha, na hili ni kosa, na hili ni kosa. Vile vile kuna an-nutqu bilqafi kafan, kutamka qaf, qaf akaibadilisha ikawa kaf, qaf akaitoa kama kaf. Ihdina siratal mustaqim, mustaqim, qaf. Atamsikia Muislamu akisema ihdina siratal mustaqim, mustaqim, na hili ni kosa. Kwa hivyo ihdina siratal mustaqim sawa, kosa ni kusema ihdina siratal mustaqim. Kwa hivyo ameibadilisha qaf ikawa kaf, na hili ni kosa. Kadhalika an-nutqu bidali ta'an, dal na ta zinakaribiana katika makhraj, katika kutoamka ile harufu. Dal na ta zinatoka sehemu moja takriban. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu kwa sababu ya athari ya lugha ya mama Au sehemu alizotoka atashindwa kutofautisha. Na hii si sababu, kwa sababu atakikana Muislamu afanye mazoezi. Kwa hivyo ukitakapoitamka dal kwa ta, hili ni kosa. Mfano wake Maliki yaumiddin, utasikia wengi au baadhi ya Waislamu wanasema Maliki yaumiddin. Dal anaibadilisha inakuwa ta, bali ya kusema Maliki yaumiddin anasema Maliki yaumiddin, na hili vile vile ni kosa. Kadhalika an-nutqu billah dhaan, an-nutqu billah dhaan, lad akatamka kama dha, lad akaitamka dhaan, ni kosa. Ghairi lmaghdubi alaihim wala llallin, llallin. Baadhi ya wasomaji anasema wala dhallin, khata, kosa. Kwa hivyo lad anaibadilisha, anaitia dha, anasema ghairi lmaghdubi alaihim wala dhallin, ni makosa. Lad wala dhallin, na baadhi yao kwenye dhalin anaweka sakna wala dhallin, anagonga alafu wala Allah, alafu anagonga anasema lin, hakuna kugonga wala dhallin, usigonge ukaweka hamza wala dhallin. Baadhi ya watu wanasoma hivyo, na hii vile vile ni kosa. An-nutqu bidhali zaan, an-nutqu bidhali zaan. Katika makosa ya an-nutqu katika kuisoma herufi za suratul Fatiha ni kuitamka dhal, dhal zaan, zaan. Mfano siratal ladhina an'amta alayhim, utamsikia mtu anasema siratal lazina, siratal lazina, na hili ni kosa. Na baadhi ya watu wanasema kwamba mimi siwezi kuitamka hivi, la, hili ni kosa. Siratal ladhina, dhal, kwa dha, asiitamke dhal zaan, siratal lazina, hili ni kosa. Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa yanayopatikana kwa wingi pale mtu anapoisoma suratul Fatiha, na makosa haya atakiwa mtu ajiweke mbali nayo sana, hasa pale anapokuwa mtu huyu ni imam anaswalisha, hasa anapokuwa ni mtu anaswalisha. Tuingie katika sehemu ya pili ya akhta fi taghyir, makosa yanayopatikana katika suratul Fatiha katika kubadilisha haraka zinazopatikana katika zile aya za suratul Fatiha. Mfano wake ni taghyiri sukun imma bilkasri au dhann, kuibadilisha sukun sakna, mahali kuna sakna akaitia imma kasra au dhamma au fatha, akabadilisha. Kwa hivyo hili ni kosa. Mfano wake ihdina siratal mustaqim, ihdina, ha ina sakna. Baadhi ya wasomaji hii sakna ya ha anaitia kasri, ihdina, ihdina siratal mustaqim. Hili ni kosa. Ihdina siratal mustaqim, ha ambayo kwamba ina sakna, yeye anaitia nini? Kasri, anasema ihdina, ihdina. Ukisema ihdina, ha umeitia kasra na inakuwa ni kosa. Vile vile kubadilisha harfu nun wa yaj'alu fihi fatiha, sakna iliyoko katika harfu ya nun ukaibadilisha ukaitia juu yake fatha. Mfano katika qauluhu ta'ala aliposema siratal ladhina an'amta alayhim, an'amta, an'amta, an ina sakna, an'amta. Baadhi ya wenye kusoma utawasikia anasema an'amta alayhim, Siratal ladhina an'amta, an akaitia fatha, sakna akaitoa akaitia fatha, akasema an'amta alaihim, na hili vile vile ni kosa. Au katika kauluhu ta'ala aliposema ghairil maghlubi alaihim, maghlubi alaihim, ghain ina sakna. Sasa baadhi ya watu hii sakna ya magh huitoa wakati ya dhumma, ghairil maghlubi alaihim, akaeka maghlubi alaihim, hili ni kosa. Au akaitia fatha ghairil maghlubi alaihim, vile vile hili ni kosa. Kwa hivyo anabadilisha sakna iliyoko katika harfu imma kwa kuweka fatha au dhamma au kasri. Kwa hivyo mwenye kusoma suratul Fatiha achunge sana makosa haya yasije yakambadilishia swala yake. Sehemu ya tatu ya makosa haya ni akhtau fi naqsi, ni makosa katika kupunguza zile harufu na aya au zilizoko katika aya za suratul Fatiha. Naqsi ni kupunguza. Mfano wake iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya zote mbili katika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in zina shadda. Sasa naqsi inapatikana wapi? Utamsikia mwenye kusoma hizi shadda zote katika ya mbili anazitoa, anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hazikazi shadda, amepunguza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na baadhi ya wasomaji hii ya kwanza wanaiacha, wanashika ya pili, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo ya zote mbili zina shadda, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo ukisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in umepunguza, na hili ni kosa. Wakadhalika fi qawlihi ta'ala wala llallin, lad ina shadda. Baadhi ya wasomaji wanapunguza shadda hii, wanaikata, wanaitoa wala llallin, wala llallin, bila kukaza. Kwa hivyo anakuwa amepunguza katika haraka za aya. Mwisho tunakamilisha na akhtau fi ziyada. Kuna makosa yanayopatikana katika kuzidisha haraka zilizoko katika aya miongoni mwa aya za suratul Fatiha. Mfano wake ni ziyadatu hurufi fil aya ka ziyadati al-alif. Mara nyingi baadhi ya watu wanazidisha alif mahali ambapo kwamba hakuna, wakavuta. Mfano iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'in, baada ya ain ni ya nun, hakuna alif baada ya ain. Lakini baadhi ya wasomaji utamsikia anasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, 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 nasta'in. Ta anaitia fatha, badala ya kusema nasta'in anasema nasta'in, nasta'in, na hili ni kosa. Au akasema ihdina siratal mustaqim, mustaqim, anasema ihdina siratal mustaqim, mustaqim, mustaqim. Kwa hivyo anazidisha alif mahali ambapo kwamba hakuna alif, na haya ni makosa yanayopatikana katika ziada, hasa makosa haya yakiwa yanafanywa na imamu yanakuwa ni mabaya zaidi. Baada ya kukamilisha akhta zinazopatikana katika kusoma suratul Fatiha na namna tulivyozigawanya, tunaingia hapo hapo katika suratul Fatiha katika akhtaul musallina fi ta'min, makosa yanayofanywa na wenye kuswali katika kuitikia amin, katika kuitikia amin. Anasema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Yustahabbu liman qaraa surat al-Fatiha an yaqula ba'daha amin. Inapendezwa, ni sunna, inatakiwa kwa mwenye kuisoma suratul Fatiha an yaqula ba'daha, baada ya kukamilisha suratul Fatiha aseme nini? Amin. Amin. Kwa hivyo vile vile amin inaweza kusomwa kwa amin. Kwa hivyo amin inasomwa kwa sura mbili. Sura ya kwanza bimaddi alf, alif unaivuta amin, amin, maddi alf, amin, unaivuta. Sura ya pili kasruha, unaifupisha ile fatha, yani alif, unasema amin. Kwa hivyo kuna kusema amin na kuna kuitikia amin. Kwa hivyo hizi ndio sura mbili za kuitikia amin. Wa maanaha Allahumma stajib. Maana ya kusema amin huwa unasema ewe Mola istajib, itikia dua hii tuliyoisoma. Allahumma stajib, ewe Mola tuitikie haya tuliyokuomba. Hiyo ndio maana ya kusema amin. Kwa hivyo amin ina sura mbili, amin ama amin. Tumefahamiana? Dalil lima rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi an Wa'il ibn Hujr anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qaraa surat al-Fatiha ila qawlihi ta'ala ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin qala amin. Mtume alayhi salatu wasalam amesoma suratul Fatiha mpaka alipomaliza akaitikia akasema amin. Kisha anasema madda biha sauta, akavuta Mtume salam katika amin yake sauti yake, ai rafaa biha sauta, akainua sauti yake amin, kwa sauti ya juu, kwa sauti ya juu. Kwa hivyo anaendelea kusema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wa yustahabbu dhalika liman kana kharija as-salati wa yataakkada dhalika fi haqqi al-musallina sawa'un kana munfaridan au imaman au ma'muman. Kusema amin inapendezwa na ni sunna hata kwa mtu ambaye kwamba anaisoma suratul Fatiha yuko nje ya swala, haswali. Una hizbu yako mwenyewe unasoma suratul Fatiha kokote pale nje ya swala, ukimaliza ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin unaitikia amin. Sio ndani ya swala peke yake, hata kwa aliyoko nje ya swala anapoisoma suratul Fatiha inatakiwa aitikie amin. Kisha akasema wayataakadu dhalik, na inasisitizwa zaidi hilo la kusema amin fi haqqi almusallin, kwa wale wenye kuswali. Kwa mwenye kuswali anasisitizwa zaidi aitikie nini? Amin. Sawa awe mwenye kuswali huyo anaswali peke yake, unaswali peke yako, ghairi umefika ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, unatakiwa kuitikia amin. Au imaman, au mwenye kuswalisha imam amesoma suratul Fatiha na yeye akimaliza suratul Fatiha pia imam anatakiwa kusema amin. Au awe ni maamuma, anapoisikiza suratul Fatiha imesomwa na imam, akikamilisha suratul Fatiha imam, maamuma na yeye anatakiwa kuitikia amin. Kwa hivyo hili liingie katika fahamu zetu, sababu kuna baadhi ya watu huwa hawaitikii amin, hasa ikiwa ataswali peke yake au ni maamuma au imam. Kuna baadhi ya maimamu anasoma tu yeye, akimaliza ghairi almaghdubi alaihim wala dallin, kazi ya kuitikia amin ya maamuma, yeye haitikii, na ngoja maamuma wayamalize, alafu yeye aendelee na qiraa chingine. Kwa hivyo hili ni kosa. Dalilu dhalik, dalili ya haya tuliyozungumza, imepokewa hadithi na Sheikhani Imam Muslim na Bukhari rahimahumullah ta'ala, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wasalam anasema katika hili la kuitikia amin, atuambia idha amana al-imam Faaminu, imam atakaposema amin na nyinyi muitikie amin. Idha amana al-imam faaminu, imam atakapoitikia amin, atakaposema amin na nyinyi muitikie amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Fadhila kubwa na thawabu kubwa ya Muislamu kuitikia amin, hasa ikiwa ndani ya swala. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, fa innahu, hakika si lengine, man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika, yoyote ambayo kwamba amini yake atakapoitikia itaafikiana, itakwenda sambamba na amini ya malaika. Na hii ni ishara ya kwamba tunapoitikia amini katika swala, wakati huo huo malaika na wao wanaitikia amin. Sasa yule ambaye kwamba amini yake itawafikiana na amini ya malaika fi sama, basi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, natija na faida inayopatikana ni kwamba Muislamu huyo anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Amin. Kwa hivyo anasema Mtume alayhi salatu wasalam, idha amana al-imam fa aminu, imamu atakapoleta amin na nyinyi mulete amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote yule ambaye kwamba amini yake atakapoitikia itaafikiana na amini ya malaika atasamehewa madhambi yake. Kwa hivyo kuna fadhila kubwa. Sote tuna dhunub, tuna aibu, tuna mambo makubwa tunayofanya tukiwa peke yetu. Nani hataki kusamehewa? Allah subhanahu wa ta'ala akafungamanisha msamaha kwa kuitikia amini, lakini sharti amini yako yafikiane na amini ya malaika, iende sambamba na amini ya imamu wakati mmoja. Sio ngoje imamu amemaliza amin na wewe uitikie amin. Katika hadithi nyingine imekuja iwafikiane amini ya imam na maamuma na malaika, zende sambamba. Ghairi almaghdubi alaihim wala ddallin, amin. Imam na maamuma wake wote wanakwenda pamoja, wote wanakwenda pamoja. Tumefahamiana? Kwa hivyo hii ni moja katika makosa yanayofanywa na baadhi ya watu kuacha kuitikia amin. Na akatueleza Sheikh zaidi kwamba katika akhta almusallina fi ta'min, makosa mengine yanayopatikana kwa wenye kuswali katika hii kuleta amin, kuitikia amin, ni tashdidil mim, kuikaza mim, mim wakaitia shadda, mim ya amin wakaitia shadda. Baadhi ya watu wanaitikia hivyo. Ukienda katika baadhi ya sehemu misikiti ama hata hapa utamsikia mtu anaitikia amin, mim anaitia shadda. Mim ya amin haina shadda. Tumesema unavuta alif, amin, amin au amin, lakini mim haina shadda. Usiseme amin, ni kosa. Kwa hivyo kuikaza mim kuweka shadda inabadilisha maana, inakuja maana yake badili Allahumma stajib inakuwa ni qasidin, qasidin, kama ilivyokuja katika aya katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala shahra al-haram wala al-hadiya wala al-qalaida wala amina baitil haram. Kwa hivyo amin katika kuitikia mim haiwekwi shadda, usiseme amin, hii itakuwa ni kosa, umebadilisha maana. Sahihi ni kusema amin au amin. Tumefahamiana? Vile vile akaendelea kubainisha makosa akisema adamu almuwafaqa alma'muma alimam wal aqs, ni imam au maamuma kushindwa kuwafikiana na imamu wake katika amin, ima akamtangulia au akachelewa. Inatakana imamu anapokutoa sema amin, iende sambamba na amini yako. Baadhi ya maamuma humtangulia imam au akamwacha imamu amesema amin, alafu yeye ukamsikia mtu peke yake anasema amin. Hili ni kosa, na ni kosa ambalo kwamba linakunyima fadhila. Kwa hivyo kinachotakiwa ni amini ya maamuma iafikiane na amini ya imamu. Amini ya imamu na ya maamuma ikiafikiana ni ishara ya kwamba amini hizi mbili zimeafikiana na amini ya malaika. Amini ya maamuma na imamu zikiafikiana, basi zitakuwa biidhnillahi taala zimewafikiana na amini ya wapi? Ya malaika. Na zikiafikiana na amini ya malaika, natija yake, fadhila zake, Muislamu huyo anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Miongoni mwa makosa yanayofungamana na at-ta'min ni raf'u al-yadaini fi waqti at-ta'min, ni kunyosha mikono hivi wakati wa kuitikia amin. Baadhi ya watu wanaposoma suratul Fatiha, awe anaswali peke yake au anaswalishwa au ni imam, anapokuwa amefika qauluhu ta'ala ghairi almaghdubi alaihim wala ddallin, anafanya vipi? Amin, anaitikia amin. Kunyosha mkono hivi, raful yad, kunyosha mkono hivi si sawa. Kweli ni dua, lakini haikuthubutu kwamba unanyosha mkono, inakutosha wewe kusema amin, kusema amin. Kwa hivyo kule kunyosha mkono hivi kwa kuitikia amin ndani ya swala, hili ni kosa, ni kosa. Sawa, unabaki katika hali yako ile ile, unaitikia tu amin. Tumefahamiana? Naam, tutakuwa tumekamilisha akhta almusallina fi ta'min, makosa yanayofanywa na wenye kuswali katika kuitikia amin. Nafikiri tumefahamiana. Tuingie katika makosa mengine yanayofungamana na alqiyam. Muislamu anapokuwa amesimama yuwaswali, miongoni mwa makosa aliyobainisha Sheikh ni raf'u albasaru ila as-samai au an-nadharu ila ghairi makani sujud. Raf'u albasar ila as-samaa ni mwenye kuswali anapokuwa amesimama yuwaswali kuinua macho yake kwa takbira Allahu akbar, anasoma suratul Fatiha, anasoma qiraati katika swala, alafu macho yake anayapeleka mbinguni, anashughulika juu, imma aangalie saa au aanze kuhesabu feni, aangalie hivi na hivi. Hili ni kosa au akaangalia sehemu nyingine isipokuwa sehemu ya kusujudu. Muislamu anapoingia katika swala, anaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Allahu akbar, macho yake yaangalie ila makani sujudi, sehemu atakayosujudu, yasiangalie mahali pengine. Anaweza kuiba macho, anaweza kuiba macho, lakini asigeuke geuke. Hii inakuwa ni iltifat, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha. Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam anil iltifati fi salah, nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu kugeuza geuza uso wake katika swala, kuangalia kulia kushoto, hatulii katika swala. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, huwa ikhtilasu yakhtalisuhu shaitan min salati al-abd, huko ni kuiba anakoiba shaitan katika swala ya mja. Shaitan anakuibia thawabu zako, anakuibia fadhila ya swala zako. Ukitahamaki umeswali, huna kitu katika swala. Anaiba, anapunguza thawabu yako katika swala. Kwa hiyo huwa ikhtilasun, ni kunyakua, anakonyakua sheitani katika fadhila na thawabu za mja katika swala yake. Kwa hivyo Muislamu anaposimama kuswali anatakiwa kuangalia maudhu'u sujud, sehemu atakayosujudu. Hapo hana sehemu nyingine ya kuangalia, illa fi halati aljulusi litashahhud, isipokuwa anapokuwa amekaa kikao cha tashahud, tahiyatu, hapo macho yake anaangalia wapi? Sehemu nyingine yote katika swala Ukiwa katika qiyam unaangalia maudhu sujud utakaposujudu. Ukirukuu unaangalia maudhu sujud. Ukirudi katika itidal unaangalia maudhu sujud. Lakini ukikaa aljulus ya tashahhud, jalsa ya tashahhud ya tahiyatu, unaangalia wapi? Naam. Naam. Unaangalia katika kidole chako cha sababa. Mtume sallallahu alayhi wasallam ndivyo alivyokuwa akifanya hivyo. Fa inna an-nadharu yakunu ila isharati bisababa la yatajawazuha. Unapokuwa katika tahiyatu, unaposoma tahiyatu, kidole chako, macho yako yanaangalia hiki kidole cha sababa. Hiki kidole ndio kinaangaliwa mpaka utakapomaliza. Huangalie tena maudhu sujud. Kuna baadhi ya watu katika tashahudi yanaangalia maudhu sujud. Macho yako katika tahiyatu yanaangalia kidole chako hiki. Unapokuwa unaashiria utaangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume alayhi salatu wassalam. Imekuja katika hadithi ya Anas radhiallahu anhu qal, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma bala aqwam yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi salatihim la yantahiyanna an dhalik au la takhtifanna absarahum. Maonyo makali. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hawatawacha watu kuinua macho yao juu mbinguni wakati wanapokuwa katika swala, watakapokuwa wanaendelea katika hali hii kwamba wao wanaangalia macho yao juu mbinguni katika swala, isipokuwa ima waache au la takhtifanna absarahum, Allah atayanyakua macho yao. Naangalia juu mbinguni, unashughulika na kuangalia vitu mbinguni, ghafla ukitahamaki, Allah ameyanyakua macho yako, waliyadhu billah. Kwa hivyo hii ni waid, maonyo makali kwa mwenye kusali na akawa na tabia ya kuangalia macho yake juu mbinguni. Hadithi nyingine ya Abi Huraira, Mtume alayhi salatu wasalam anasema, la yantahiyanna aqwamun ala raf'ihim absarahum inda ad-du'a fi salati ila as-samaa au la yakhtafanna absarahum, hatawacha watu kuinua macho yao juu mbinguni wakati wa kufanya dua katika swala. Hii imetata dua katika swala, mathalan wakati wa kunut, dua inaombwa wakati wa kunut, utaona watu wengine wanafanya amin amin. Hadithi hii imebainisha dua fi swala. Kwa hivyo wanasema hawatawacha kufanya hilo isipokuwa la yakhtafanna absarahum, Allah subhanahu wa ta'ala atayanyakua macho yao. Kwa hivyo hata wakati wa kuitikia dua fi salat haifai kwa mtu kuangalia macho yake wapi? Mbinguni. Na kutosha wewe kuinua mikono yako hivi na kuitikia amin. Umefahamiana? Naam. Imekuja hadithi ya Jabir ibn Sumra radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-salah au la tarji' ilayhim, hawatawacha watu kuinua macho yao mbinguni katika swala au macho yao la tarji' ilayhim, yasirudi. Na angalia huku kawa huwezi tena kuyarudisha, yamebaki kuelekea huko huko mbinguni. Na yote haya ni waidi. Mtu asijesema basi mbona miaka yote hatujaona mtu, usije ukatamani kakufikia wewe mwanzo. Hii ni waidi. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa makemeo kwa Muislamu kwamba wakati wa kuswali asiwe na tabia ya kuangalia macho yake wapi? Juu mbinguni, au kuzungusha huku na kule. Kinyume chake, miongoni mwa makosa yanayofanywa wakati Muislamu anaposwali ni taghmidhul ainaini fi swala, ni kufunga macho katika swala. Wengi katika Waislamu wanafunga macho katika swala anapokuwa katika swala, biazmihim, ya kwamba inamletea khushu. Utamwona Muislamu anaswali Allahu akbar, amefunga macho, amefunga macho.
Wakati wa kuswali hufungi macho, macho yako yanaangalia fi mawdhi'i sujud, hayafungwi. Na huu ndio mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Huu ndio mwongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam kama tulivyoeleza. Kosa lingine ikhwani ni kathratul haraka wal abathu fi salah, ni kuwa na haraka nyingi, movement nyingi kwa mwenye kuswali na mambo ya upuuzi yakamshughulisha katika swala. Kathratul haraka, haraka nyingi, movement nyingi katika swala ambazo kwamba movement hizi hazina dharura wala hazina haja juu ya movement hizo. Anasema alharakatu zaida fi sala allati la haja, haraka za ziada katika swala ambazo kwamba hazina haja, ambazo kwamba zinapelekea mtu kumuondolea khushu, inamwendelea mtu khushu. Na khushu huwa lubbu salah wa ruhiha, khushu ndiyo lubbu salah, ndiyo uti wa mgongo wa swala na ndiyo roho ya swala. Khushu, swala haina khushu haina faida yoyote. Kwa hivyo haraka nyingi zisizokuwa na maana zinamuondolea mtu khushu. Katashbiki al-asabi', kama mtu ashaingia kwenye swala, Allahu akbar, muona anaanza ku twist mikono yake, vidole, vunja vidole, haraka ambazo kwamba hazina maana. Allahu akbar, yuanza kucheza na vidole vyake, na mtu afanya fanya mikono hivi hivi, sawa. Wa tandhifu al-adhafir, wengine ndio aanze kuangalia kucha zake, atoe uchafu kwenye kucha. Wa huwa yusalli, yuko katika swala. Hizi zote ni haraka hazina maana zozote. Akasema watahriki almustamir lilqadamain, mwingine akiswali hana utulivu. Tumeona amesimama na swali, lakini ukimwangalia miguu yake ina swing. Miguu hii miguu icheza chezesha hivi katika swala, cheza chezesha hivi, amesimama cheza chezesha. Haraka ambazo kwamba za ziada hazina haja wala hazina faida, zinampeleka zikamtoa Muislamu katika khushu. Vile vile akasema wataswiyatul amama, anaswali Allahu akbar, akamwona mwingine anatengeza amama yake katikati ya swala, ashughulishwa na amama saa zote, yeye ameshika kitambara chake au kofia yake tengeza tengeza katika swala, haraka ambazo kwamba hazina maana yoyote. Au an-nadharu fi saa, ana saa mkononi pale, aangalia saa, geuza saa yake pale, aangalia saa, saa ngapi, huwa yusalli katika swala, haraka ambazo kwamba hazina maana. Wa rabtul izar, ngine sasa ndio yukaza kikoi, shika tengeza suruali yake, kila akiinuka yeye paka apandishe suruali sawa, weke koti lake sawa. Haraka ambazo kwamba hazina maana zinamtoa Muislamu katika nini? Katika khushu. Lahqul anf, saa zote yeye na pua yake. Kuna watu mkono wake hawezi kutulia, yuko kwenye pua, wengine wako kwenye ndevu. Maswali wako ama wako kwenye ndevu. Hizi zote ni haraka Sheikh amezitaja, haraka ambazo kwamba hazina maana, haraka za ziada na zinamtoa Muislamu katika nini? Katika khushu. Na mfano wake wa haraka ambazo kwamba nyingi katika swala. Kisha akaeleza Sheikh katika maneno ambayo kwamba yameenea mno kwa watu kwamba mtu anaposwali alafu akafanya haraka zaidi ya tatu, basi swala yake inaharibika. Akarekebisha msemo huu akasema, wala dalilu ala tahdidi alharakati allati tubtilu sala bi thalathin harakat, wala hakuna dalili ya kwamba haraka tatu za kufuatana katika swala zinaharibu nini swala. Hakuna dalili ya hilo kabisa, hakuna dalili. Falaysa dhalika waridan anin nabii sallallahu alaihi wasallam wa innama dhalika min kalami baadhi ahli alilm. Sema hiyo ni baadhi ya maneno ya wanachuoni katika ijtihadi yao kwamba mtu akifanya haraka tatu za upuzi katika swala inamharibia swala, lakini Sheikh anasema hakuna dalili ya kwamba haraka hizi utakapozifanya kwa wingi katika swala au zaidi ya tatu zinakuharibia swala, zinakuharibia swala. Na ndio ukaona Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aqwaman yab'athuna biaydihim fi salah, aliwaona watu wachezesha chezesha sana mikono katika swala. Anaswali, anaona watu wacheza mikono katika swala, min ghairi hajatin, bila haja yote, mkono wao haitulii katika swala. Baada ya swala Mtume sallam akamwambia, mali arakum rafi'i aydikum kaannaha adhnabu khailin shamsin uskunu fi salah, Askinu fi salah, kuweni na utulivu katika swala. Awaambia, mbona nawaona mikono yenu haitulii katika swala, ina haraka nyingi kama ambavyo kwamba mkia wa farasi. Mkia wa farasi hautulii saa zote, anachezesha mkia. Kwa nini haitulii? Awaambia kuweni na utulivu katika nini? Katika swala. Kwa hivyo hizi ni baadhi za akhta na makosa yanayofanywa na Waislamu katika nini? Katika swala zao na katika qiyam, Inshallah taala tutaendelea wiki itakayokuja kuendeleza akhta'ul musallina fi ruku'i wal i'tidal, makosa yanayofanywa na wenye kuswali fi rukuu. Tumetoka katika qiyam tunakwenda katika rukuu. Rukuu ni makosa gani yanayofanywa na wenye kuswali? Wal i'tidali, na wakati wa i'tidali anainuka Muislamu kutoka katika rukuu yake kurudi katika position ya kisimama, ni yapi makosa yanayofanyika wakati huu insha Allah taala. Kwa hivyo insha Allah baada ya adhan, kama kutakuwa kuna maswali tamwachia Sheikh ajibu insha Allah. Sheikh Adhin.
Inshallah, asante, jazakallah khair. Umefanya kazi ya maana sana inshallah. Maelezo yako ni mazuri inshallah, jayyid, maelezo yako ni jayyid inshallah,
الله أكبر، الله أكبر،
darsi yako ni nzuri. Allahu Allah,
Allahu akbar, Allahu akbar,
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allah.
Allahu akbar, Allahu.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa Allah,
أشهد أن لا إله إلا الله.
ashhadu an la ilaha illa
Ashhadu an la ilaha illa Allah,
أشهد أن محمد رسول الله.
ashhadu anna Muhammadan,
ashhadu anna Muhammadan,
أشهد أن محمد رسول الله.
ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
ashhadu anna
حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
حي على الصلاة،
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
حي على الفلاح،
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali
la hawla,
حي على الفلاح.
al-azim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
la hawla.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Anta Muhammad
Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma الصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
Mahmud alladhi
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، أعوذ بك من العجز والكسل، أعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، تحول عافيتك، فجاءة نقمتك، شر ما أسخطك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Nani kuna swali katika lecture ya Sheikh?
Mimi naomba nianze.
Naam?
Mimi naanza.
Bismillah.
Aiwa.
Asalamu alaykum.
Wa
Asalamu wabarakatuh.
Kwenye hiyo qiraa ya Fatiha ambayo ni rukun katika arkani ya swala, kama imam ameongoza maamuma, ada yake ni kukosea katika hizo sehemu nne, maamuma kila siku anakosea aidha kunut, kupunguza au kuongeza, inakuwa hukumu gani ya kumfuata imamu?
Naam.
Mfano imamu ambaye
Sijakusikia vizuri. Sauti yako iko chini.
umesikia?
Nafahamu.
Masikika, masikika.
Imamu ambaye simetaja makosa manne ya Fatiha.
Naam. Naam, naam.
Naam.
Aya ya Fatiha kwenye swala
Naam.
Naam.
tofauti.
Naam.
Kama imam maamuma kama yake lazima amfuate imamu.
Naam.
Huyu imamu anayefuatwa anakuwa akikariri makosa hayo ambayo mmoja katika hayo manne huwa hakosi nayo. Kwa mfano kwenye kubadilisha harfu moja akaipa harfu nyingine.
Naam.
Kwa mfano an'amta ta akasema an'amta ta.
Naam.
Hukumu gani inakuwa katika kumfuata huyo imamu? Yeye atakuwa ishabadilisha maana.
Sheikh ndo atajibu.
Jibu Sheikh.
Mimi nijibu.
Jibu Sheikh tafadhali. Jibu.
Na tumesema Suratul Fatiha ni ruknu min arkani sala.
Jibu.
Na ikiwa makosa kama hayo yatafanywa na imamu ni makosa mabovu, sababu anabadilisha maana. Na ikiwa imam ana makosa kama hayo hatakiwi kuswalisha. Hatakiwi kuswalisha. Afanye bidii arekebishe mpaka asahihishe kisomo chake kuwe vizuri, hatakiwi kuswalisha. Hatakiwi kuswalisha. Kwa hivyo achunge sana mwenye kuswalisha. Ndio tukasema makosa haya yatakuwa ni mabaya zaidi ikiwa yanafanywa na imam. Kwa hivyo ajaribu kurekebisha kisomo chake, nutqi yake, hasa ikiwa ni katika Suratul Fatiha, kwa sababu ni nguzo miongoni mwa nguzo za swala, na isipokamilika basi ni kama nguzo nyingine, itakuwa swala yako ina upungufu mkubwa, hasa huenda hata ikawa haikubaliki, sababu Fatiha isipokamilika, isipokwenda vizuri, hakuna swala, hakuna swala. Kwa hivyo ikiwa itakuwa ni imamu anajulikana kwamba ana makosa na ameelezwa, anatakiwa aambiwe, bana wewe mwanzo rekebisha hapa, asiingizwe katika nini, katika mihrabu kama kuswalisha, haifai kuswalisha. Naam.
Naam, nipo vile vile Sheikh amejibu jawabu ni kamili. Imam anabeba sala za watu yote ambao yuko nyuma yake. Imam akiharibu sala ya jamaa kwa katika hali hatari, lakini wa maamuma akitengeneza yao ni sawa, wa maamuma akiwa akitengeneza yao ni sawa. Lakini imam akiharibu yani qiraa suratul Fatiha, si sura nyingine, Qur'an nyingine hata kufunza sawa, lakini Fatiha ruknu yani min arkani salah, ruknu kubwa katika nguzo kubwa katika nguzo ya yani sura sala, takbiratul qiyam, takbiratul ihram, qiraatu suratul Fatiha, arrukuu wal i'tidal, hizo zote ni mambo ambayo iko katika yani arkanu salah. Imam akiharibu mambo hayo, na vile Sheikh anasema anarekebishiwa, anaelezwa, lakini akikataa hata kurekebishiwa, akikataa sema bana, mimi nipo, mimi niko kamili, yani jeuri fulani alete jeuri fulani ambao hayupo yani katika maslahi ya sala, hiyo mambo hawezi kuachwa kabisa. Imam huwa wewe unaweza kuachana na yeye. Suratul Fatiha si kitu kucheza naye kabisa. Hata tumetoa darasa Suratul Fatiha kwa urefu yani wakati mbeleni, wakati fulani. Kwa hivyo nutqa ya Suratul Fatiha, imam akifunja abadilishe ha na alif, ain na alif, dal na ta, vile Sheikh alibadilisha katika darsi, imamu huo yani atarekebishiwa, aambiwa alitoka wewe kutoka, atarekebishiwa. Akikataa ndio na ruksa kupambana, nasema wewe sala yako hafai. Kwa hivyo inshallah Mungu atujalie kheri, amin. Baada ya amin, Sheikh ambayo umetamka vizuri, amin amin, yani afdal hizi mbili anaifadhilika amin peke yake na amin kidogo. Hii madda anaitwa maddu la harakatain, madda kuna haraka mbili, kuna maddu mufassal, maddu li arba'a haraka, maddu lifasil wa maddu li arba'a wa khamsa haraka, maddu mufassal wa maddu li arba'a wa sita haraka. Kuna yani ndani mamdud, kuna ala haraka kama huwa kwa ulama wameweka na kulingana na qiraa ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa Rasul mwenye kuteremka Qur'an anateremka juu yake. Kwa hivyo hiyo ndio jawabu ya Sheikh. Sheikh amejibu vizuri, lakini kamili yake ni hivyo. Imam akiharibu Suratul Fatiha atarekebishiwa, akikataa kurekebisha sawa. Tumeona hivyo inshallah.
Utashika jawab Sheikh?
Jazakallah khair.
Asante.
Naam Sheikh.
Niko na swali mbili. Swali la kwanza ni wakati wa takbiratul ihram, mtu lazima atoe sauti yake Allahu Akbar, ama anaweza sema tu kindani Allahu Akbar. Kisha swali la pili ni swala ya dhuhri ama asr, wakati unasoma suratul Fatiha, kwa sababu ni lazima maamuma asome suratul Fatiha, kila mtu kivyake. Ile time unasoma suratul Fatiha umefika katikati, imamu ameenda kwa rukuu, na unaogopa kwamba kama utaendelea kusoma suratul Fatiha imamu itakuwa ameamka tayari. So unafanya nini? Unamalizia ama unaacha tu katikati suratul Fatiha?
Naam. Nafikiri tulizungumza masala ya takbiratul ihram, labda tutalijibu tu kwa faida. Tulisema takbiratul ihram lazima itamkwe. Tukasema kwamba ni katika makosa ya wenye kuswali kwamba katika qiraa za na tasbihati zile adhkari za swala, mtu kusoma kwa nafsi yake ni kosa. Lazima kupatikane haraka ya shafatei, lazima mdomo utaharik, na takbiratul ihram lazima aitoe kwa sauti, ala alaqali yule aliyekuwa ubavuni kwake aisikie. Takbiratul ihram, Allahu akbar, lazima uitamke kwa sauti. Itakuwa bado hujaingia, bado ukisema waswali kama bubu, na watu wengi naswali kama bubu, sura yote humuone kutaharaki mdomo, yeye ana hivi Allahu akbar, kimya, hakuna kusoma. Hiyo haitwi kusoma, hiyo ni tadabbur, kuzingatia, haitwi kusoma, lazima usome. Kwa hivyo ikiwa mtu hakuitamka, basi yahofiwa kwamba swala yake hakuna. Lazima takbiratul ihram uitamke Allahu akbar, na sair adhkar, sair qiraati fi sala lazima uzitamke, uzisome walau bisauti khafi, ambao kwamba utajisikilizisha wewe mwenyewe nafsi yako, lakini nafsi yako yasikie yasoma nini. Lakini sura takbiratul ihram lazima uitamke kwa sauti. Suala la pili ameuliza kuhusiana na suratul Fatiha. Tumesema ni rukunu miongoni mwa nguzo kubwa za swala. Amekuja Muislamu anaswali, labda amechelewa, akija Allahu akbar, hajamaliza suratul Fatiha, imamu amerukuu. Sasa aendelee kusoma suratul Fatiha mpaka amalize au amfuate imamu? Innama ju'ila al-imam liyutamma bihi, imamu amewekwa kufuata.
Itima bisama.
Kwa hivyo imamu umekuja umeanza suratul Fatiha, hujafika hujakamilisha, imamu amerukuu, na waona ya kwamba kitambo niimalize, imamu ataanguka kwenye itidal, hukamilisha suratul Fatiha, unamfuata imamu, kisomo chako imamu amekutosheleza nacho. Wallahu a'lam. Mfahamiana? Na
Naam, hivyo vile Sheikh, alhamdulillah, jibu ya nzuri. Allahu akbar. Ama hata aya nyingine kusoma katika sala kwa maamuma haruhusiwi, yani zaidi ya sura Fatiha peke yake. Hata vile Sheikh alijibu sura Fatiha, imam في اختلاف يعني بين العلماء، مع علماء يعني يوم اختلافيانا sana juu ya hata sura Fatiha kusoma nyuma ya imam, hasatan salatu jahriya, sala ile ambayo tunasoma na sauti. Lakini hii takbiratul ihram ambayo kijana aliuliza Allahu akbar, inatakikana wewe yani sauti ambayo unaweza kusikika na nafsi yako kwanza, wewe mwenyewe unasikika na watu wengine kusikia hadi Allahu akbar. Ya imam ni lazima kutoa sauti waka watu wasikie, ili watu watoka rukuu, i'tidal, sujud, irfaa min sujud, yote inatakikana yani kwa imam sauti asikike, sababu ili watu aweze kumfuata yeye. Wanatakikana imam hasitanguliwe, kutanguliwa ni laana kabisa, ni ba Rasul alitaja yani agobe mmoja wenu kichwa yake abadilishe kichwa gunda yani kwani kutangulia imamu, sababu kutaja gunda, gunda ndio mwenyewe mnyama mjinga kuliko wanyama zote. Hata mvua akinyeshea, akiwa kuna mahali kwa mvua haya amalizia tu hapo hapo, sio hapo.
Na jua kichoma hajui kutafuta hadi kivuli na kuishia hapo hapo tu.
Kivuli.
Kwa hivyo ndio sababu ya kutajwa gobeni kichwa yenu kubadilishwa kama kichwa punda, yani akili yenu kubadilika kama akili ya punda. Jawabu ni hiyo. Kila harufu, kila harfu ya Qur'an ambayo unasoma unaandikiwa thawabu, unaandikiwa thawabu. Si ati kukaa tu hivi bila kama bubu ukae tu hivi, yani kama mtu kusoma gazeti. Mimi naona mtu gazeti nasoma tu na macho, angalia tu na macho tu, hata hakuna kitu hapo kutingiza madomo wala nini, naangalia tu na macho, amejua hiyo kitu amesema nini, ndio kama gazeti hivi. Qur'an si hivyo, kila harfu ya Qur'an anaandikiwa thawabu 10. Ikiwa katika sala ni thawabu 100 kwa uchache, ikiwa uko katika sala ni thawabu 100 kila harfu kwa yani thawabu katika sala. Kwa hivyo matamshi yako ya Allahu Akbar, kama wewe ni maamuma kidogo, hata watu kwa pamoja na wewe upande wako asikike, wewe mwenyewe kusikia nafsi yako asikie, lakini harufu lazima atajwe kila harfu ya Allahu Akbar kwa yani kutamka kwa utamshi. Sema tu sema kusimama, kuto kusimama hivi nyuma imam, hapana, tamke. Kutamka ni lazima, sababu takbiratul ihram, kuingia na sala, funguo ya sala, kuingia sala ni takbiratul ihram, Allahu akbar, yani au yani ibtidauha Allahu takbir, ikhtitam yani as-salam.
Ataslim.
Kwa hivyo Allahu akbar kutaja nzuri kwa ulimi yako kiasi ambao inasikika kwa maamuma, imam atolee sauti juu kwa watu.
Naam Sheikh. Sheikh anasali yule.
Alhamdulillah, jazakallah khairan.
Sheikh, nilikuwa nataka kuuliza swali moja.
Naam.
Kufunga sala, wengine wanafanya Allahu Akbar, wengine wanafanya tu hapo kwa tumbo Allahu Akbar, na wengine wanafikisha Allah, alafu wakifanya takbir, wengine hapo mpaka mkono mpaka mwisho, mwingine anafikisha hapo, wengine sijui.
Yeah.
Please, hebu just give us an example of how.
Tulieleza Shekhe katika darasa zilizopita, nafikiri ulikuwa umekosa, lakini tulieleza zote zile za intiqalati fi sala.
Oh,
Tukasema kuna aina mbili. Ya kwanza ni Allahu Akbar mpaka hapa, mikono yako hivi, Allahu Akbar, hivi vidole vinaelekea ndeo ya masikio, chini ya masikio, Allahu Akbar. Aina ya pili ni kwenye mabega, Allahu Akbar hivi. Hizi nyingine zote Allahu Akbar, Allahu Akbar si katika sunna. Tumefahamiana? Hizi nyingine zote za hivi Allahu Akbar hapa, ima ije hapa Allahu Akbar au Allahu Akbar. Tumefahamiana? Hizi mbili ndizo zimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fikiri tumefahamiana.
na kushika mkono hapa ama
Fikiri kufika mkono tulieleza kuna wad'u, kuweka, kuna kuweka hivi hivi, ni kuweka, unawekelea tu mkono wa kulia juu ya kushoto hivi, na kuna qablu, kushika.
okay,
Kushika ni hivi, nashika hivi.
sio kufanya hivyo.
Huku hakuna kwenda huku ama kwenda huku hakuna, hapa hivi. Imma utashika qablu hivi hivi ama uweke wadhu. Na salati wewe ulikuwa unalala kwenye darasa Sheikh.
So ulisema Sheikh ya mwisho, so ya mwisho
Salati yani kwa sala inshallah.
Unaweka
salani sawa, ya mwisho kuangalia juu haram.
Sio madhhabu ya sahihi, nafsi ya msomo sahihi.
mamnu, haifai kuangalia juu.
So kuangalia juu ni mamnuu.
Naam.
Mamnu.
Okay, sawa.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamu ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.